Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Still bado tuko Songea kwa ajili ya Harmo Night, lakini tumepata taarifa pia za msiba wa mwenyekiti wa IPP Media. Niko na DJ Seven, mbali na kuwa official DJ wa Harmonize, alishai kufanya kazi ITV kwenye The Base. Seven, mambo vipi?
Poa, ni aje ise?
Safi, pole sana na msiba.
Ba tushapoa, lakini msiba ni mkubwa kwa sababu maana kwamba nimeamka asubuhi ndo napata hizo taarifa. Ukizingatia mimi nimefanya kazi pale miaka 3, hilo ndio sehemu ambayo ilinitambulisha kwa Watanzania na sehemu nyingine zote. Kabla hata sijakutana na Harmonize nadhani singekuwa ITV pia singenijua. Kwa maana hiyo ndio sehemu ambayo imenifungulia njia mpaka sasa hivi vitu vyote ambavyo navifanya. So ni habari ambayo imenistua, imenihuzunisha na bado kila nikiwaza imekuwaje kuwaje, yani sielewi, yani niko kwenye masikitiko makubwa mzee. Yeah.
Seven, ulifanya pale kazi. Wakati unafanya kazi pale, ulishai kupata nafasi hata kukaa naye kupiga naye story?
Kukaa naye kama kuzungumza naye moja kwa moja, lakini hapana. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anakuja pale kiofisi kufanya kazi kwa sababu yeye ni mwenyekiti, kwa maana kuna watu ambao wako pale kwa ajili ya uendeshaji kama Joyce Mwavile ambaye ndo muda wote anakuwa pale. Kwa hiyo alikuwa anakuja mara moja moja na kuondoka, lakini kwa sababu alikuwa anakuja namuona tu, lakini sijawahi kupiga naye story labda kuzungumza naye hivi. Kwa hiyo ndo nafasi labda kumuona, labda kukaa karibu naye, labda yuko hapa, labda hivyo anakuja, labda anatembelea wafanye kazi, labda anaangalia kazi zinaendaje ama nini, mara moja moja ambazo zinatokea kwenye sherehe za ama matukio ambayo alikuwa anayafanya yeye, kama ambavyo alikuwa analisha walemavu. Ina maana hiyo siku mnakuwa mnashinda naye pale, unaona. Kwa hiyo ndio nafasi labda ambayo nimewahi kumuona kwa karibu hivyo, lakini kupiga naye story hapana, I say. Yeah.
Alikuwa ni mtu gani akiwa ofisini?
Nadhani kabla hata ya ukizungumzia ofisini, labda unaweza ukazungumzia kwenye jamii. Umekuwa ukiona matukio yote ambayo yametokea, majanga yote yakitokea, anakuwa mstari wa mbele kusaidia. Uliona kwamba alitoa zaidi ya milioni 100 wakati imetokea tetemeko kule Bukoba. Umeona alikuwa ameahidi milioni 20 kwa kile kijana ambaye kama Tanzania Serengeti Boys wangeweza kufuzu kwenda michuano ya Brazil kule, angetoa hiyo hela kwa kile kijana. Kwa maana ulikuwa unaona ni mtu ambaye anajitoa kwenye jamii, ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu vikubwa sana. So ni mtu ambaye ni mtu wa watu, ni mtu wa karibu na watu, amesaidia watu wengi sana ambao unawajua na usiowajua. Amefanya vitu vingi sana vya kiimani, labda kama kusaidia kujenga makanisa, labda kutoa michango ya namna hiyo, kusaidia watu maskini. Yani amefanya vitu vingi sana ambavyo huwezi kumaliza kuzungumzia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri na tumeondokewa na mtu mkubwa sana Afrika, sio tu Tanzania.
Pole sana na msiba. Chochote ambacho ungetamani labda kushare na wanzio ambao umewacha IPP Media na Watanzania kwa ujumla wao?
Mimi nadhani watu tu inabidi tu celebrate tu maisha ambayo, tu celebrate maisha yake ambayo ameshare na sisi na kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu sio tu lazima wewe ulifanya kazi ya IPP, lakini hata yule ambaye ni msanii ngoma yako ilikuwa inapigwa pale kupitia East Africa ama Radio One ama ITV ama vyombo vyote vya habari ambavyo alikuwa na ama magazeti, ina maana pia ameshiriki kwenye mafanikio yako pia. So watu wote kama taifa, tumuombee tu Mungu ampekee na amweke mahali pema peponi. Yeah.
Pole sana msiba, nikutakie kazi njema pia.
Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.